Kaunti ya Kajiado bado inakumbwa na changamoto ya kuwapeleka watoto shuleni. Mkurugenzi wa elimu katika kaunti hiyo, Martin Cheruiyot, anasema kuwa ukame ni kizingiti kikubwa katika jamii, huku watoto zaidi ya 8,000 wakisalia nyumbani.
Kaunti ya Kajiado ni moja ya kaunti ambazo zimeathirika sana na ukame. Mkurugenzi wa elimu wa kaunti hiyo, Martin Cheruiyot, anasema kuwa wanafunzi zaidi ya 8,000 ambao wanastahili kujiunga na kidato cha kwanza wangali nyumbani kwa sababu ya makali ya njaa.
Ni asilimia kama 75 ambao wamejiunga na kidato cha kwanza. Tuko na watoto kama 8,000, karibu 8,000 hawajaenda shuleni. Ile ya KPSEA kwa sababu ya intervention ya Light Up Hope na serikali.
Kulingana naye, wanafunzi 300 hawajajiunga na sekondari msingi.
Without the enrollment in KPSEA rise from 70% to 96%. We have now about 300 children out there in KPSEA.
Baada ya hali hii kuzidi, wafadhili wamejitokeza kuunga mkono serikali ili kuhakikisha kuwa wanafunzi zaidi ya 50,000 wanahudhuria masomo.
Light Hope alipotuletea chakula, watoto wakaanza kuongezeka. Tukapata saa hii as we stand tuko na 183 children. Na mimi nawashukuru sana kwa sababu ni Mungu tu ndio awatabariki, kwa sababu saa hii masomo yanaendelea vizuri, watoto wanafurahi.
Kajiado County ni moja ya county ambazo zimeorodheshwa kuwa na shida ya njaa, na ni ukweli, mimi kama mwalimu ninaelewa kabisa. Watoto wetu kabla ya Light Up Hope kuja tulikuwa tunapata mashida mengi.
We are feeding schools in Kajiado, totaling to about 164 schools and two in Nairobi, because we know a hungry child will never focus in classroom, and at the end of it all, it's poor performance. Basically, that's a part to one's poverty. So we know if we feed our children, academically they will perform.
And it wasn't until recently that we realized there was such a large need for food here in Kajiado. We started with two feeding programs in Nairobi, one in Kayole and one in Umoja 3. Once we realized the situation of the drought, we were able to seek funding in the U.S. and bring the funding here, and we are now so pleased that we're impacting over 50,000 children with school lunch every school day in Kajiado.
Shirika la Light Up Hope limetoa chakula kwa wanafunzi zaidi ya 50,000 Kajiado na Nairobi. Nancy Kering, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kajiado.